Swala la mwisho ni linatokana na lawama hasa kuhusiana na hii Utatu Mtakatifu Jumapili na hayo majina. Swali hili limekuja nimelileta hasa baada ya kuonekana Mwalimu Ndacha akisema mafundisho ya utatu ni mafundisho ya kishetani na vile vile ni mafundisho ya kipumbavu. Akasema hivi, yeye alichokuwa anatoa lawama kubwa alikuwa anatoa kwa theolojia. Sasa mimi swali nilokuja nalo ni kwamba je, ni kweli wasomi wa theology ndio wameharibu imani ya Kikristo kwa kuingiza mafundisho yao wenyewe wakaanza kuyatafutia vifungu kwenye Biblia? Yaani wametafuta kitu. Kwa mfano wengine wanatoa mfano kwamba habari ya Utatu Mtakatifu ni ya Mungu wa Babiloni na Mungu wa Misri, ambapo watu baadaye wakaona sasa kuliko tuache hivi tuyachukue haya mafundisho tuyatafutie vifungu ndani ya Biblia, kwani hatuwezi kuyapata. Sasa wakatoa mfano kwamba tatizo lipo wapi? Lipo kwenye theolojia, kwa kuwa kule mnasaishiwa mitihani natakiwa upate A upate B. Kwa hiyo wewe na wewe itabidi ufundishe kile kitu ambacho umefundishwa wewe na ukalili na useme mbona vifungu vyake mwalimu wangu alinifundisha hivyo, kwa hiyo hivi vifungu vyake ndio hivi, na mimi nawafundisha wanafunzi wengine, na wanafunzi wengine ili wasaishiwe wapate tiki, inatakiwa wajibu kama ulivyowafundisha. Kwa hiyo mimi msingi ndio huo. Je, theolojia ndio kweli imekuja kwa haribu imani ya Kikristo? Tuseme yale masomo ya vyuoni ndio yamekuja kuharibu imani ya Kikristo kwa kuingiza vitu ambavyo havipo kwenye Biblia, kuvitafutia vifungu kwenye Biblia ionekane vipo japokuwa havipo.
Asante sana kwa swali la dhahabu. Manake ninajua swali hili majibu yake moja kwa moja yanaenda kwa Francis Ndacha.
Ndio Naye ni mmoja wapo na wengi, lakini kuna walimu wengine kama kuna mwalimu Matenda naye niliongea naye akasema theolojia huu msingi umekuja umeharibu.
Ndio maana yake. Alafu hawa wanaosema hivyo waulize, umewahi kwenda kusoma chuo gani cha theolojia?
Okay. Sawa sawa.
Naomba nianze kufundisha hivi. Neno theo ni Kiyunani.
Okay.
Ology au log maana yake elimu ya au maarifa ya. Kwa hiyo ukisema theology unamaanisha elimu kuhusu Mungu. Hili ni neno la Kiyunani. Biblia katika Agano Jipya imeandikwa katika lugha ya Kiyunani. Kumbuka wakati ule wa ile Hellenistic culture, ule utawala wa kina Alexander Mkuu mpaka kuja wa kina Antioko wa nne Epifani, walitawala mpaka Israeli kule kwa kueneza utamaduni wa Kiyunani. Ndio maana hata kwenye msalaba wa Yesu ilibidi ziandikwe lugha tatu. Iliandikwa Kiyunani, iliandikwa Kiebrania na Kilatini.
Sawa sawa.
Kiebrania ndio ilikuwa lugha yao ya wale wenyeji, Kilatini ilikuwa lugha ya watawala ambao Warumi, lakini Kiyunani ilikuwa lugha ya kisomi ya wasomi ya utamaduni wakati ule, kama vile sisi huku ilivyo Kiingereza na Kiswahili.
Na Kiswahili.
Kiswahili ndio lugha yetu kila mtu ana lugha yake kwanza, alafu Kiswahili lugha ya taifa, alafu Kiingereza lugha ya kimataifa kwetu sisi, kwa sababu tulitawaliwa na Waingereza.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa neno theology ndio linamaanisha hivyo kwamba elimu kuhusu Mungu, na Kiswahili inaitwa taalimungu. Kiswahili sanifu inaitwa taalimungu. Mwalimu wa kwanza mkuu wa chuo cha theolojia alikuwa ni Yesu Kristo,
Sawa sawa.
aliyekuwa na wanafunzi. Ndio maana nikasema usiposoma Biblia kwa muktadha utakosea tu. Kwa nini usijiulize wale wanaitwa wanafunzi wa Yesu? Alafu ndani ya Biblia Yohana 13:13 inasema nyinyi mwaniita, Yesu anasema nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vyema. Kumbe kweli Yesu ni mwalimu. Kwa hiyo kwa leo tungesema Yesu ni lecturer. Yaani kwa context ya swali hili. Kwa hiyo Yesu ndio alikuwa lecturer na ana wanafunzi wake. Na wale wanafunzi alikaa nao miaka mitatu na nusu mpaka kwenda kusulubiwa.
Sawa sawa.
Kwa academic structure ya leo, miaka mitatu na nusu unakuwa umepata nini?
Degree.
Umepata degree.
Sina hata zaidi.
Tena wengine miaka miwili, wengine miaka mitatu, huenda hata masters huko. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wamekaa na lecturer anayeitwa Yesu Kristo. Miongoni mwa wanafunzi wake ndio hao kina Petro. Tena uzuri alikuwa na darasa dogo, kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanapokea material sawa sawa, na ndio maana na muda wa kumuuliza maswali mwalimu wao yalikuwa mengi. Alafu ndani ya hiyo miaka mitatu na nusu, yani ilikuwa theory na practical hapo hapo.
Sawa sawa.
Yaani Yesu amekidhi vigezo vyote vya chuo cha Biblia ambako Ndacha na wale wengine wote wanaosemwa hawajawahi kwenda. Kuna kipindi Yesu amewatuma, awaambia nendeni huko katoeni pepo. Wakaenda kutoa pepo, afu anarudi anasema Bwana tumeshindwa. Umeona? Yaani amewafundisha alafu anawaambia practical, nendeni mkatoe.
Mkatoe.
Wanafika kule sasa, Bwana tumeshindwa. Akawauliza, kwa nini mmeshindwa? Namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Yaani ikifika mahali mkikuta mambo hayaendi hivi hivi, amua kufunga na kuomba. Haya yote ni mafundisho ya Yesu alipokuwa duniani akiwafundisha mitume wake kwenye chuo chake cha theolojia. Tungekipa jina kingeitwa The Lord Jesus Theology College, ambacho mitume ndio walisoma.
Sawa sawa.
Sasa akitokea mtu ambaye hajapata fursa ya kusoma, alafu anakuambia hiyo kwenye theology ndio wanaharibu, alafu kimsikiliza mtu mwenyewe anayesema hayo, maneno anayoyaongea na ufahamu wake, yani ni mdogo, ambao kwenye shule zetu sisi tunasema hata chekechea bado. Kwa hiyo naomba nikwambie kabisa, vyuo vya theolojia ndio vimesaidia, kwa sababu huko kwenye vyuo vya theolojia ndiko unakosoma na lugha za Biblia.
Okay.
Lugha za Biblia. Sasa mwingine nitolee mfano, kwa mfano Ndacha. Ndacha anategemea sana Kiingereza. Yaani yeye atakusomea hata Biblia 7-8 kwa Kiingereza. Lakini mwambie soma mstari mmoja katika lugha yake asili, kwa maana ya Kiyunani au Kiebrania, hataki. Kwa hiyo anataka ubishani kwenye tafsiri. Lakini huyu anayeweza kusoma hizo lugha anasoma, anapata maana, labda itokee tu na hiyo maana naye aamue kuipotosha. Kwa mfano hivi karibuni wamempata mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Chai. Mchungaji Chai amesoma.
Ndiyo.
Na mimi huwa nafurahi sana, huwa napenda sana. Kuna mchungaji anaitwa Pastor Chai kwamba amesoma kule Rugema University. Angalau unaona maneno mawili matatu ya Kiyunani anayasoma soma.
Ndiyo.
Na mimi nimemuomba sana huyo kwamba natamani huyo ndio nifanye naye hata mdahalo, ingawa wanamficha kama madawa ya kulevya. Lakini tunatamani kwamba sasa, kwa mfano kama mimi nikikaa na mtu kama huyo katika kujadili mada ndani ya Biblia, dakika 2 tu imeshaisha. Kwa nini? Kwa sababu kwa huyo tutaweka, kwa sababu wote tumeenda vyuo vya theolojia.
Ndiyo.
Sawa? Kwa hiyo tutaweka pembeni Biblia za Kiingereza, tutabaki na lugha za asili na kamusi za lugha za asili ili tupate maana ya hicho kinachosemwa. Alafu tuone nani alikuwa anasema kweli na nani hasemi kweli. Nikupe mfano tu. Nikupe mfano. Leo wewe unasoma kwenye Biblia yako, inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu Mwanzo 1:26 Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Umeona hapo?
Ndiyo.
Unaposikia neno yetu ni umoja au wingi?
Wingi.
Ni wingi. Lakini Mwanzo 1:1 inasema Mungu akasema. Hapo panakuonesha nini?
Umoja.
Si panaonyesha tu kwamba ni Mungu tu.
Ndiyo.
Lakini sasa kwa yule alienda shule ya theology au chuo cha theolojia, ataenda kufundishwa lugha ya Kiebrania, atafundishwa lugha ya Kiyunani, alafu ataambiwa soma Mwanzo 1:1. Atasoma hivi: Barashit. Barashit. Atalikuta neno Barashit, Elohim, Bara. Barashit, Elohim, Bara, Bara. Sasa Elohim hapa, kwani kwa Kiebrania Elohim ni nini? Kwa Kiebrania Elohim ni jamu. Jamu tunasema plural.
Okay.
Si umeona sasa?
Ndiyo.
Kwa hiyo that is plural in form but singular in meaning. Umeona?
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa huyu ambaye hajaenda chuo ataelewa hiyo? Yes, atasoma tu pale imeandikwa Mungu.
Ndiyo.
Na atakwambia kabisa kwamba huyo Mungu kwa mfano sasa 1:26.
Ndiyo.
Si ni sura hiyo hiyo?
Ndiyo.
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa yule Mungu wa aya ya kwanza kama tulisema ni mmoja, na huyu Mungu wa aya ya 26 kwenye sura hiyo hiyo anayesema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo ina maana ni wangapi? Kama hajaenda chuo cha theolojia atachanganyikiwa kama anavyochanganyikiwa Ndacha. Lakini alienda chuo cha theolojia atajua kumbe ile Mungu ya Mwanzo 1:1 kumbe ni Elohim.
Maana yake ni wingi. Ndio maana kwenye 26 akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hajasema kwa mfano wangu. Sasa haya anayapata mtu aliyesoma chuo cha theolojia. Kama hajasoma chuo cha theolojia aweza kajua. Nije kwenye Tito 2:13. Tuje sasa kwenye Kiyunani. Nimekuambia nataka kukutolea mifano. Tito 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa hapa kuna neno la Kiyunani linaitwa tou. Tou ni sawasawa na definite article ya Kiingereza the.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo pale ingekuwa hivi tou megalo theos kai tou soteres. Kwa hiyo tungezipata tou mbili kwa kanuni ya Kiyunani. Tito 2:13 ingeonekana anaongelewa kuna Mungu mkuu mwingine na Mwokozi Yesu Kristo mwingine.
Okay.
Tungekuwa na tou mbili, na ndio swali langu ambalo mpaka nilitamka zawadi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa kumpa Ndacha, lakini alishindwa. Ilivyoandikwa leo iko hivi. Kuna neno tou megalo theos kai soteres. Kwa hiyo tou kwa sababu iko moja, the moja, maana yake Mungu mkuu na Mwokozi wetu jina lake, yani vyeo viwili, Mungu mkuu na Mwokozi wetu jina lake Yesu Kristo. Nyuma ya soteres kungekuwa na tou. Hapo tungesema wako wawili. Sasa unaweza ukayajua haya kama umeenda shule ya theolojia. Sasa kwa mfano niongee na huyu mchungaji anaitwa Michael Chai. Eti Michael, mchungaji Chai. Anapinga fundisho la utatu na ameenda kuungana na kina Ndacha. Sasa kamuulize kwenye Tito 2:13, Yesu ni Mungu mkuu au sio? Na aulizwe, je, anaweza kusoma kwa Kiyunani? Si anaweza? Asome kwa Kiyunani afu aeleze kilichoandikwa hapo. Sasa hizi nimekuambia ndio faida, na ndio maana nilikuwa mpaka na ujasiri wa kutamka zawadi. Si unajua hela inauma? Hela inauma. Ya, kwa hiyo mimi nikatamka kwamba akinitolea Biblia ya lugha ya Kiyunani ambayo nyuma ya neno soteres, soteres ndio maana yake mwokozi. Soteres, nyuma ya hilo neno kuna neno tou, ili tuone kwamba kwenye Tito 2:13 panataja kwamba Mungu mkuu ni mwingine, alafu na mwokozi wetu Yesu Kristo ni mwingine. Lakini kwa sababu tou iko moja, maana yake Mungu mkuu na mwokozi wetu Yesu Kristo ni mmoja. Sasa hii ndo faida ya mtu angalau kupita chuoni kwenye chuo cha theolojia. Utapunguza ubishi usiokuwa na maana na utachekwa. Na angalia sasa matokeo ya kuamini hivyo na kwa ajili ya kutokujua hayo, mpaka amejikuta, kwa mfano Ndacha hapa amejikuta sasa ameangukia kwenye kundi la Waislamu nusu. Angalia, mimi wito wangu nimeendelea kumpa kwamba arudi chuo, aende chuo. Tena niliwahi kuwaomba nyuma hata wafuasi wake. Nikasema hebu mpelekeni chuo. Msichange changa tu hela, sijui mnamnunulia mashati, sijui nini. Hebu changeni na ada. Akakae chuoni angalau miaka miwili mitatu, alafu akirudi muone kama alivyokuwa. Ndio maana kwa mfano huyu aliye naye sasa, si wamesema anajua lugha ya Kiyunani? Mimi niko tayari kufanya mdahalo naye.
Okay.
Lakini cha ajabu anaongea kwenye hizo series zake wamemficha, hawataki hata maswali. Kwa hiyo maana yake wanataka aongee tu kile wanachotaka wao. Wote tumesoma, mchungaji Chai. Wote tumesoma. Ndio maana mimi nakutaka online. Wewe uko Nairobi, mimi niko Tanzania. Itisha hata kwenye channel ya Ndacha au channel ya Onyango. Tukae hapo tujadili habari ya utatu ambao umekuwa unaupotosha kwa makusudi, kwa sababu naona kabisa kuna maneno ya Kiyunani unayaacha kwa makusudi just to fit your interest. Lakini for the sake of this session naomba hivi, kama mko tayari, ingawa Mwalimu Ndacha anataka kwenye viwanja tu, sielewi, sijui kama kwenye viwanja ndio ambako aya zitabadilika, lakini mimi ninachojua, mbona wewe unaongea kwenye online? Naomba hata huko huko online weka mada ya kuhusu utatu. Mimi niko Tanzania, mwambie Mwalimu Ndacha aweke hiyo channel, atayarishe studio, anialike Na mwenyekiti mchague nyinyi wenyewe. Mimi nialikeni tu nije kukufundisheni. Mimi ninajua kabisa maprofesa chuoni walikufundisha vizuri, ila wewe umeamua kuja kuyapotoa kama tulivyosoma. Kwa hiyo faida ya mtu kusoma theolojia, unapata uelewa wa elimu kuhusu Mungu kama mitume wa Yesu walivyoelewa, kwa sababu Yesu ndiye lecturer namba moja. Alikuwa na chuo chake kikuu kinachoitwa Jesus Theological College, na wanafunzi wake wa kwanza 12 alikaa nao akahakikisha mpaka wamepata hizo masters. Na ndio maana unaona elimu imeendelea duniani. Ndio maana nimalizie, si hawa wanapinga fundisho la utatu? Tangu karne ya pili watu wamekuwa wanapinga fundisho la utatu, kina Arianism na wengineo. Uliza swali, walifanikiwa? Jibu ni kwamba hawakufanikiwa. Ndani tu ya usabato walianza, walikuwa wanapinga fundisho la utatu, lakini tangu mwaka 1888 si walianza kulikubali taratibu. 1931 wakaliweka kwa nguvu. 1981 kule Dallas kwenye mkutano wa General Conference Dallas, rais wao Neil C. Wilson akatangaza rasmi kwamba fundisho la utatu sasa ni rasmi ndani ya dhehebu la SDA. Na ndio kutoka hapo tena katangaza akasema sasa na sisi tumekuwa Catholic. Unajua maana yake? Tumekuwa sehemu ya Wakristo duniani. Manake kabla ya hapo hawakuwa Wakristo. Ndio maana mpaka sasa wametangaza kwamba hawataki tena mjadala na mimi Mwalimu Danieli. Lakini kwa sababu wamepata mwalimu mwingine, mimi ninaomba kama yeye anaweza, andaeni hiyo online, mimi niko tayari. Kwa hiyo niwasisitize nyinyi wafuasi wa Ndacha na wafuasi wa Onyango, ninaomba changisheni fedha, na mimi nitachangisha endapo mtataka, na mimi nitawachangia kidogo ili mwalimu angalau Mwalimu Ndacha akasome hata chuo cha theolojia. Kwa sababu
Unafikiri ni kwa nini wanakataa tena midahalo? Kwa sababu kwa mfano Mwalimu Ndacha yeye hajakataa moja kwa moja, amesema anataka mdahalo wa wazi, yani aidha ni ukumbini au uwanjani mnafanya. Yeye hajakataa moja kwa moja. Kwa mfano kama kina Onyango, nafikiri kwa nini wameanza kukataa midahalo na wewe? Kwa sababu sio kama wanakataa midahalo, wanakataa midahalo na wewe.
Asante sana. Hoja huwa ninazozitoa hawana majibu nazo. Nianze na Mwalimu Ndacha. Hata ukifuatilia huenda leo ana mkutano mahali fulani, na ule mkutano unarushwa live, anafanya na watu pale wanaenda wanauliza maswali live, ila kufanya live hiyo hiyo na mimi anaogopa. Nafikiri watazamaji unakuwa umeelewa ni nini kinachoendelea. Yaani kwa wengine anafanya hivyo hivyo online, tena anafanya hivyo hivyo live, na watu anawakaribisha kwenye viti wanakaa live na wanarusha live. Lakini live hiyo hiyo kufanya na mimi, kutokana na hoja na maswali magumu ya kuhusu jinsi walivyoasi imani ya usabato, anaogopa.
Kwa hapo kuna unawaona waliasi, kwa sababu mimi nimeshawahi kufanya nao kipindi tena waliniruhusu.
Sijamaliza kwanza hilo liwe swali B.
Sawa.
Nije kwa Onyango. Onyango alikuwa anadanganya watu. Anajiita Pastor Frank Onyango. Alikuwa anadanganya watu. Anawaambia eti Papa ndiye mwenye 666. Na kwamba kwenye kofia ya Papa kuna maneno Vicarius Filii Dei. Nikambananisha kwenye kona. Niambie hayo maneno umeyapata wapi?
Okay.
Tukaweka kwenye mjadala. Mimi nikamtolea ushahidi kwamba hayo maneno ni dokumenti ya kughushi. Baadaye aliporudia tena anaendelea anasema Papa ndio 666. Nikamwambia wewe ni mpuuzi.
Okay, maana yake uliongea lugha ambayo ni sio nzuri kwake.
Sasa huwezi kusema sio lugha nzuri. Yaani tumehojiana mara ya kwanza, umeshindwa kuthibitisha, na nikaonya kwamba inakuwaje kwa mfano sasa Papa na wafuasi wengi zaidi ya bilioni 2 na alafu we mtu mmoja tu, mtu mmoja kutoka mahali fulani huko unaenda unasema kwenye kofia ya Papa kuna 666. Yeye ndio aliyetajiwa kwenye Ufunuo 13:18 pale paliposema yeye aliye na hekima, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Anasema huyo ni Papa. Sasa tulimuuliza sasa, yani sababu ya kumuita mjinga, tulimuuliza ni Papa nani kati ya mapapa tunaowafahamu aliyewahi kuvaa hiyo kofia iliyoandikwa Vicarius Filii Dei? Anasema Mimi sijasema papa nani, hiyo ni system. Wakati kwenye Ufunuo 13:8 sasa, kwa mtu aliyebahatika kwenda chuoni, akisoma katika lugha ya asili analipata pameandikwa neno anthropos, anthropo. Sasa anthropo maana yake binadamu, mtu, sio mfumo. Umeona? Yote hii kwa sababu hajaenda chuo cha Biblia. Ndio nikawa nauliza, na nayasema hayo kwa sababu kanisa la Wasabato duniani wametoa na waraka kabisa, nimekuwa nawaonyesha kwenye channel yangu kwamba hiyo Ufunuo 13:18 haimuhusu papa. Yani official document. Niliposema hivyo Onyango akasema eti wale wamesema vile kwa sababu wale ni waasi. Umeona? Kwa hiyo anawaita waasi kwa sababu tu wamesema 666 haimuhusu papa. Na kwa sababu yeye kajitoa huko kaanzisha imani yake ya uasi. Yaani wakati muasi ni yeye. Ndio nikauliza hivi Ufunuo 13:18 pale pamesema namba ya binadamu au namba ya mfumo wa upapa? Nikasema mimi nimesoma panasema ni namba ya kibinadamu, anthropo. Niliposema vile akaja akasema Mwankemwa amenitukana. Nikamwambia hujatukanwa, ni ujinga wako kwa sababu hujaenda vyuo vya theology. Sasa huyo ni Onyango. Sasa nirudi ya ujumla sasa. Kwa nini wanaogopa midahalo na mimi? Kwa nini? La kwanza, mimi nimeuliza maswali ambayo hawana majibu. Na kama wanafikiri wanayo, ninaomba mtangazaji utakapoenda waambie kwamba Mwalimu Dr. Mwankemwa anasema haya. Niliwauliza swali hivi. Swali la kwanza kuhusu uungu wa Yesu. Nikauliza, je, mnayo Biblia nyingine ya Kiyunani ambayo haijaandika kama kwamba Yesu ni Mungu mkuu? Kwa sababu Ndacha alisema Biblia imekosewa. Ndio nikaambia aandike ya kwake. Kwa hiyo ninasubiri kwenye mdahalo kwamba baada ya kwamba ameandika ya kwake, alafu aje nayo. Tuangalie Tito 2:13 kwenye ya kwake. Kwa sababu hii tulionayo inasema Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambao Ndacha anasema imekosewa. Sasa tunataka kujua hiyo ya kwake atakayokuja nayo kwenye huo mdahalo itasemaje? Mpaka leo kimya. Anachosema ndicho hicho, anasema hataki mdahalo na mimi online. Sasa yeye yuko Nairobi, mimi niko Tanzania. Umeona? Sisi wengine tuko kazini. Kwa hiyo likizo ni mpaka huko misho ya mwaka. Sasa swali, kwa hiyo tusubiri midahalo na kina Ndacha mpaka mwisho wa mwaka? Wakati teknolojia tunayo, mbona wao wanatumia teknolojia? Nini kinachoogopwa hapo? Kumbe kinachoogopwa wala sio mdahalo, kinachoogopwa hoja. Hiyo la kwanza. Tukaja la pili la kuhusu fundisho la Utatu Mtakatifu. Ndacha amekuwa anasema tu la kishetani, la kishetani. Lakini niliuliza swali, Mathayo 28:19, Yesu anaposema mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikamuuliza huo ni umoja, uwili au utatu? Hajatoa majibu mpaka leo. Yeye anakokimbilia tu Yesu kwenye Yohana 14:28, Yesu alisema Baba ni mkuu kuliko mimi. Na aya anayokimbilia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 14, Mungu amemtuma mwana duniani. Ndio aya hizo tu anazokimbilia. Lakini aya niliyouliza kuhusu utatu, na hii ni pamoja na Onyango. Onyango baada ya Ndacha kwamba ameshindwa kujibu ile Mathayo 28:19 kwamba ule ni umoja, uwili au utatu, mpaka leo yuko kimya na hana majibu zaidi ya hapo. Tuje kwa Onyango. Onyango nilienda mbali kuhusu hiyo hiyo hoja ya utatu, nikaenda mpaka kwenye vitabu vya Ellen White. Ellen White anasema kuna nafsi ya utatu. Ameitaja kabisa nafsi ya utatu. Alafu Ellen White anaongea habari ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa kuziita three powers of heaven. Sasa nikamuuliza Onyango, kwani three powers of heaven ambazo amezisema ni Father, Son and the Holy Spirit? Nikamwambia sisi wa utatu tunasema utatu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Si vile vile anavyosema Ellen. Kile ambacho Ellen White kiongozi wenu anachokiita three powers, sisi ndio tumekiita utatu. Sasa tatizo ni nini? Yeye akasema Ellen White alikuwa anamaanisha three powers ni grammatical, sio numerical. Sasa nikambana, nikaambia kwa ufahamu wako 3 ni grammatical au numerical? Nikamwambia 3 ni numerical.
Yenyewe
Kutoka hapo ndio akasema kuanzia leo Mwankemwa, mimi sitaki mjadala na wewe. Tukaishia hapo. Yaani maana yake amekubali kwamba Ellen White alifundisha utatu, ila wao kwa sababu ni waasi wametoka. Sababu ya tatu kwa nini hawataki mjadala na mimi, nimekuwa kila siku nasema kwamba nyinyi ni waasi. Yaani ni waasi. Na nilipokuwa naongea na Onyango nilitangaza hivi nikasema, kwani Ellen White alivyofariki, alikufa mwaka 1915. Nikauliza alizikwa na kina nani? Alizikwa na kundi la wana matengenezo au alizikwa na hawa wa General Conference ambao nyinyi ndio mnasema waasi? Ushahidi unaonyesha Ellen White alizikwa na watu wa General Conference. Na aliugua pale mpaka amekufa. Kwa hiyo wakati anaugua aliuguzwa na watu wa General Conference, sio hawa waasi kina Onyango.
Okay.
Sasa wanaogopa mjadala kwa sababu kuna swali niliwauliza. Nyinyi kujiondoa kutoka kwa Wasabato General Conference na kuanzisha hivyo vikundi vyenu, mmemwiga nani? Kwa sababu kama kiongozi wao ni Ellen White. Kama kiongozi wao ni Ellen White. Angalia kwa mfano, hiki ni kitabu hiki hapa.
Tumaini Kuu. Dhiki inakuja, lakini kuna tumaini.
Dhiki Kuu Yes. Ukurasa wa 107. Nataka na watazamaji wangu, yani wajue kwamba wasione wale wanakataa kule mkafikiri kwamba ni hivi hivi tu. Kuna sababu wanayokataa. Kuna maswali magumu ambayo hawawezi wakayajibu. Inasema hivi. Haya ni maneno ya Ellen White. Hivi sasa hatuwezi kuingia katika dhehebu lolote jipya, kwani hilo litamaanisha uasi kutoka katika ile kweli.
Sawa sawa.
Ni Selected Message, kitabu cha pili, paragrafu ya 390. Haya ni maneno ya Ellen White. Narudia tena. Kwa nini wanaogopa? Ellen White anasema hivi, hivi sasa hatuwezi kuingia katika dhehebu lolote jipya, kwani hilo litamaanisha uasi kutoka katika ile kweli. Je, kina Onyango na kina Ndacha hapa, kuna wengine wanaitwa kina Paulo Malosha na kina Chaula wako kule Mbozi, Mlowo, kule wilaya mkoa wa Songwe. Hawajaanzisha madhehebu mapya? Wameanzisha. Tunajuaje kwamba wameanzisha madhehebu mapya? Kama leo dhehebu la Usabato linakiri imani ya utatu, hawa walioasi hawa si ndio wanaokataa utatu? Na Ellen White anasema ukianzisha dhehebu jipya maana yake wewe ni muasi, umeondoka kwenye kweli. Kwa mtangazaji, ndio maana wanakimbia mdahalo na mimi. Hapa nimetoa moja tu, quotation moja ya Ellen White. Sasa wanajua siku hiyo mavijitabu ninayo kule nyumbani kwangu, yani mengi, ndio maana wanakimbia. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya tatu kwa nini hawataki midahalo na mimi.
Okay. Sasa nafikiri tuishie hapa kama mtakaa sawa, mtajipanga, lakini hasa kubwa ambalo nilikuwa nasema mimi, mkanganyiko unatoka wapi kama wote tunatumia Biblia moja, tuna Roho Mtakatifu mmoja, na ndio kitu ambacho tunajivunia Wakristo, sisi tuna Roho Mtakatifu. Inakuwaje kunakuwa na mkanganyiko mwingi mwingi hivyo? Kwa hiyo nafikiri tuishie hapa, tuage watazamaji.
Asante mtazamaji wangu. Tamani kujifunza neno la Mungu. Na nyinyi mlioasi yani nyinyi mliofuatana na makundi ya waasi, makundi ya kina Ndacha, makundi ya kina Frank Onyango, makundi ya kina Isaac Deme na makundi ya kina Paulo Malosha, rudini kwenye madhehebu yenu kubwa ya Kisabato. Naomba niwaambie, mimi sio Msabato, lakini wewe angalia, naweza nikasimama na kuzitetea hoja za Usabato mpaka hao Wasabato waasi wakakimbia. Kwa hiyo wanabaki wanaongelea tu chini chini, lakini hawataki kujitokeza hadharani. Ndio maana wanadai midahalo eti mpaka uwanjani, lakini wakati wao wanaendelea kupotosha viwanjani leo. Hiyo iwe dalili ya kukuonesha kwamba hawana hoja na ni kweli ni waasi, tena kwa maneno ya Ellen White. Fuatilia channel yangu pia inaitwa Bainat DMTV. Huko utapata mijadala mingi na ambayo tunaendelea kuifafanua hata sasa. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unatamani kuijua kweli, huu ndio ukweli ambao niko tayari kuutetea mahali popote. Na siku nyingine kwa mfano hapa Dar es Salaam yupo Jafari Massawe.
Wewe unanikutanisha naye. Ya, manake anajificha na wakati mimi nataka tuwe tunakutana naye. Kila atakapokuja Dar es Salaam tuwe tunakutana naye. Mungu awabariki sana. Bye.